Sasa yule mchungaji Gwajima rafiki yangu sana mimi, ni kiongozi wa dini, alafu yeye ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Akiwa kanisani anaweza kuzungumza na waumini wake. Nataka niwahakikishie, muumini yeyote pale kwa Gwajima akimpinga, siku hiyo hiyo, dakika hiyo hiyo, sekunde hiyo hiyo, anamfukuza kwenye kanisa lake. Hawezi kuwa mchungaji pale kwenye kituo alafu kuna mtu anampinga eti muumini akaenda pale kila siku, ataweka mabaunsa, hataingia. Kwa nini? Kwa sababu amempinga. Sasa ushauri wangu kwa kaka yangu mchungaji Gwajima mimi ni kwamba kwa kuwa yeye ni mchungaji na tunaheshimu viongozi wa dini, alafu ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi, afanye jambo moja tu ili tusirushiane maneno, tusiingize siasa kwenye dini. It's very simple. Yeye anasema mimi msimamo wangu ninapingana na Mheshimiwa Rais, sitaki chanjo kwa sababu siamini. Kwa hiyo kwa sababu hiyo yeye anajiuzuru ubunge wa Chama cha Mapinduzi, halafu anabaki na waumini wake, hakuna mtu atamuuliza. Lakini kama utakuwa ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi alafu wewe unapingana na maoni na mtazamo wa chama chako na mwenyekiti wako, ukiwa bungeni huu msimamo hautautoa. Ukienda kwenye baraza la madiwani wa Chama cha Mapinduzi huu msimamo hautatoa. Ukienda kwenye kikao cha RCC cha mashauri cha mkoa hautatoa huu msimamo, kwa sababu wale viongozi ni makada wenzako na viongozi wako wako pale. Lakini ukienda kwenye halmashauri ya CCM hautatoa msimamo huu, lakini unanyamaza. Ukifika kanisani sema sasa naongea na waumini wangu. Hii kidogo naweza kuchanganya. Ndio akasema mimi kama naibu waziri na kada wa Chama cha Mapinduzi, ukisha kuwa kwenye chama, chama ni kikundi cha watu chenye imani fulani na mitazamo fulani. Tumetengeneza ilani na hoja na sera, tumeenda kwa wananchi kwa sera hizo hizo na